Wananchi na watumiaji maji kutoka wilaya ya Newala na Tandahimba mkoa wa Mtwara wameiomba mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Makonde ambayo inahudumia wilaya hizo kuboresha miundombinu ya maji badala ya kuhitaji kuongeza bei za maji. Hayo yamesemwa katika kikao cha maoni ya mchakato wa upandishwaji wa bei za maji ambapo iliwakutanisha wadau mbalimbali ikiwemo EWURA, wananchi wa wilaya hizo pamoja na viongozi wa serikali. Wakitoa maoni juu ya mchakato huo, wananchi hao wamesema huduma ya maji kwa wilaya hizo bado hairidhishi, kwani maji hutoka kwa shida, ambapo wameitaka mamlaka hiyo iweze kuboresha miundombinu yake ili wananchi waweze kupata huduma hiyo kwa uhakika.
Swala la kupandisha bei ya maji kwa mlaji wa maji sio hoja. Tatizo maji haya tunayopandisha yako wapi? Kwa sababu mpaka sasa huduma zenyewe za maji bado hazijatosheleza. Ningeomba jambo moja, mradi hii ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta pesa, mradi huu ukamilike, maji yaonekane kwa wananchi. Baada ya hapo ndipo wale wanaotuhudumia wapandishe bei wakati maji yapo.
Wananchi wako sahihi kwa sababu ya kipato chao, lakini wakati mwingine kinachochangia ni ukosefu wa huduma. Unapomwambia mtu tunakwenda kupandisha bei ya huduma, huduma ambayo wakati ule inasuasua, anachanganyikiwa na mitazamo yake na anaweza akaamua na bei yenyewe isipande kabisa, ikibidi na iondoke hata iliyoko. Lakini huduma ikiboreshwa, ile mihemko na malalamiko yaliyopo yanakwenda kwisha yenyewe, kwa sababu dhamira ni kupata huduma ya maji ya kutosha, tena hasa majumbani. Hizi changamoto wakizifanyia kazi na kuimarisha mahusiano yao na wateja, tunaamini Makonde yanakwenda kuimarika na dhamira ya serikali ya kumtoa mama ndoo inakuja kutimia ndani ya muda mfupi kabisa.
Swala la bei ni swala la kawaida tu. Kama bei ikiongezeka na uhitaji wa maji unaonekana, mimi naona kama sio swala zito kwetu sisi kama wananchi. Naona wanaweza wakalielewa tu.
Aidha, serikali imewataka watendaji wa mamlaka ya maji Makonde kujitathmini na kutatua changamoto za wananchi juu ya huduma ya maji.
Ndugu zangu wa Makonde, nafikiri umewasikia Watanzania hawa wanataka nini. Watanzania hawa Wananewala na Tandahimba wanachotaka wao ni maji. Wanapenda huduma ya maji. Ndio maana nakwambia umesikia mawazo yao. Mimi sitaki kuzungumzia katika mawazo yao kwa sababu huu ni mchakato na unaenda katika ngazi ya uchakataji. Lakini wao Watanzania wanahitaji maji. Chukueni, na furahi umesema mtaenda kujitathmini, nendeni mkafeel zile gap ambazo zipo. Kaa na hawa watumiaji wa huduma, wasikilize, wekeni program za kwenda kuwasikiliza hawa nini wanakosa, ushauri wao ni nini, na nyinyi kama wataalamu mfanye hilo ili huduma iwe bora zaidi. Na hili lingine ni la kitendaji. Sasa umesikia hapa kuna Watanzania Tandahimba na Newala wanasema wamelipia muda mrefu hawajafungiwa. Hili linatekelezwa leo jamani, inabidi lianze kutekelezwa leo. Niagize wale wote wenye shida ambao tuko hapa hatujafungiwa mita, sijui tuna shida yoyote na mtu wa Makonde, mkurugenzi, leo leo hapa bakini hapa, uwasikilize kila mmoja shida yake ili uende ukaitatue, kwa sababu unajua huwezi kujua huyu yuko wapi, anaitwa nani, anafanya nini. Baki nao hapa wenye shida, wale wote wenye matatizo, sijui nililipia sijafanyiwa nini, sijui sijafungiwa nini, wote wenye shida tuliopo hapa tubaki. Mkurugenzi yuko hapa, basi simamia na utampa taarifa.
Changamoto tumezipokea. Changamoto ni sehemu ya sisi kujifunza. Tumeona ni wapi tumepungua, wapi tunapaswa tuongeze ili ya kwamba siku moja tuweze kufikia hali nzuri zaidi. Lakini tunaamini kikubwa ni miundombinu yetu. Miundombinu yetu ni chakavu. Tupo katika hali ya kuboresha miundombinu na serikali imewekeza fedha na sasa hivi wakandarasi wapo kazini wanarekebisha miundombinu. Maana mwananchi hata kama ukiongea mpaka asubuhi, lakini anahitaji apate maji. Kwa hiyo serikali katika miundombinu ambayo inawekeza kwa sasa hivi, tunaamini itakapokuwa imekamilika tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya wananchi kupata maji masaa 24. Lakini sisi pia kama mamlaka tunajitahidi, na maana tuna Tunaomba bei mpya ili ya kwamba tuweze kufikia hali ya kuweza kuboresha. Wakati tunasubiria uboreshaji mkubwa ufanyike, lakini tu pia tunaboresha miundombinu ya wananchi ili kuweza kuhakikisha kwamba pia wanapata huduma ya maji.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, George Kaberwa, amesema wao wamepokea maoni yote yaliyotolewa katika kikao hicho na kueleza kuwa watakwenda kuyachakata maoni hayo ili waweze kutoa maamuzi sahihi.
Kama management ya EWURA tumepokea maoni. Kuna changamoto mbalimbali ambazo tumeziona zinazoikabili mamlaka ya maji Makonde kama uchakavu wa miundombinu ambao unapelekea upotevu wa maji kuwa mkubwa, kwa hiyo na hivyo kusababisha huduma ya maji iwe duni. Kwa hiyo tunatarajia kwa mchakato huu tutapitia hizo changamoto zote na kuona jinsi gani kwamba bei itapanda au haitapanda. Kama nilivyosema hapo awali, huu ni mchakato tu wa kupokea maoni ambapo tutachakata maoni yetu na hapo mwisho tutatoa maamuzi.